Ambia ukweli, mlevi unawatesa wenzako, ni shida. Kuna vitu vingine hata kama Mungu asingesema dhambi, lakini havifai. Siku moja rais wetu Magufuli aliwahi kusema, alisikia kuna mkuu mmoja wa mkoa, si mlevi, si mkuu wa wilaya mlevi. Alisema live, akasema siwezi kufanya kazi na walevi. Sasa nikajiuliza, kama rais hataki walevi, hivi kanisa? Alafu ukiangalia hao hao walevi wengine, wengi wetu ni Wakristo wetu makanisani. Alafu sisi wenyewe, siku moja nilisema wachungaji saa nyingine tuchunge midomo yetu. Sisi wenyewe tunaanza kulaumu serikali ina mafisadi, ina nini, lakini hao hao mafisadi Wakristo wetu. Sasa kama sisi tumeshindwa kuwatengeneza hivi, tunategemea serikali ndio ikawasomee Biblia, ndio iwaambie kuiba ni dhambi? Tulitakiwa tuwakemee kanisani, tuwaambie wizi ni dhambi, hiki ni dhambi. Tukiwatengeneza sisi, serikali itapata watu sawa sawa, kwa sababu hawa watu ni product ya kanisa. Unajua kiwanda, huwezi kumkuta meneja wa kiwanda anaenda dukani kushangaa vitu vilivyotengenezwa halafu anasema hiki kitu feki, wakati yeye ndio meneja wa kiwanda kilichotengeneza. Hivi hapo feki ni bidhaa au mwenye kiwanda? Kwa sababu mwenye kiwanda alipokuwa feki katengeneza vitu feki. Ndio maana kama kanisa haliwezi kuwasaidia hawa watu, kwa sababu hapa tuna wabunge watarajiwa, tuna wakuu wa mikoa watarajiwa, tuna mahakimu watarajiwa, tuna mapolisi watarajiwa, tuna watu wakubwa watarajiwa. Tusipowatengeneza na neno, alafu tuilaumu serikali kwa kosa gani? Yaani ni kama baba anamlaumu kiongozi wa nyie, mnahitaji, sisi kwetu tunasema kijiji, mtaa, street, huku mnaita nini? Nyumba kumi. Unamlaumu kiongozi wa nyumba kumi kwamba kiongozi wewe hufanyi kazi, watoto ni wezi. Kwa mfano wa kwangu anaiba. Sasa mtoto wako mwizi unalaumu kiongozi, mjumbe wa nyumba kumi. Wengi hawa tunawaita mafisadi. Jumapili wameshika Biblia wako kanisani, na ndio watoaji wakubwa, na ndio wachungaji tunawategemea. Asiporudi unamuulizia, unaumwa, unaumwa, eh? Unaumwa. Sio kwamba una kiu na roho yake, maana yeye tayari ndio benki ya kanisa. Na watu wa namna hii hata wakati mwingine hata hatuwakemei, unalijua kabisa hii jamaa lilevi, lakini linatoa sadaka nzito, linakusomeshea mtoto, linaleta bahasha ofisini, lakini lilevi. Kwa hiyo unatamani kusema na wale, unagundua bahasha ameleta jana. Unataka kusema na wale, unagundua amelipa ada juzi. Na mwisho unaanza tuwe kama Paulo, watu wa Mungu tuwe kama Paulo. Kwa hiyo lazima tuwatengeneze. Kwa hiyo dhambi tunasema inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Kwa hiyo ulevi ni mbaya, haufai. Na ninajua kuna watu nikisema hivi wanakereka, alafu wanasema ningejua atasema haya nisingekuja. Na mimi usingekuja nisingesema. Nimesema kwa kuwa upo mlengwa. Amen. Alafu vitu vingine mimi nawaambiaga siku zote hivi, ukisema pombe sio mbaya, hebu niulize swali. Huwa nawaulizaga watu wengi na kwenye mitandao wale ambao wanafuatilia. Uliwahi kumuona mlevi anaanza kunywa pombe kwa maombi? Akitaka kunywa chai anaombea, akitaka kula chakula anaombea, akitaka. Kwa nini kwenye pombe hawaombi? Kwamba Baba bariki taska hii, bariki waini, bariki Baba ishuke salama. Hiyo wanaikunguta kimya kimya. Ina maana ile sio Mungu aliyekubariki. Na wauliza siku zote, mnaleta sadaka hapa, kuna Watu wanaleta vitenge, mayai, maziwa, vitu mbalimbali, wanamtolea Bwana kazi ya mikono yao. Na nyie mnaomiliki grocery zenye pombe, sadaka mnatoa wapi za kazi zenu? Mbona hamleti pombe hapa? Si walevi wapo, tutapiga bei. Hamuleti kwa sababu mnajua hiki kitu hakifai. Na wakati mwingine wachungaji tukitembelea nyumba zenu, kama walikuwa nakunywa pombe, hawakukaribishi haraka. Hodi, wanaondoa pombe, taska, waini, nini, ficha huko. Wanasema leta Biblia, leta Biblia, leta kile kitabu, tenzi, tenzi, wimbo, nyumba ikae mkao wa ibada. Alafu ndio mchungaji, karibu. Hey, TV ilikuwa inalia, yani TV ilikuwa ina sauti ya juu, hatujasikia. Wanafiki wakubwa. Mlikuwa kweli wakati mlikuwa mnafanya vitu vyenu hapo. Kama hivyo ni halali, kwani tusiwakute navyo muongeze kikombe cha pili? Kwamba mchungaji na wewe grass utapenda? Kwa nini mnaficha? Kama unamficha mchungaji mwanadamu, alafu Mungu naye ishi naye mle, humuogopi? Una akili kweli? Kwa hiyo dhambi zingine ni mbaya, lakini kinachotusumbua sisi siku zote ni kuiga tu. Ah, wazungu wanafanya, nani, Ulaya, Ulaya ni mbinguni. Hivi aliyekwambia kuna shetani wa wazungu na Waafrika ni nani? Shetani anayedanganya Waafrika ndiye anayedanganya wazungu, ni yule yule. Shetani hana mipaka. Lakini akili zetu Waafrika sijui zitafunguka lini. Mpaka leo tunaamini shetani mweusi, Yesu mzungu. Hata leo nikisema nikupe karatasi hapo uchore picha ya Yesu na ya shetani, muulize jirani yako utachoraje? Atatafuta kara nyeusi, black, shetani, ile nyingine nyekundu, Yesu. Yaani wamemsukumia shetani kama vile wa kwetu sisi. Shetani ni roho, hana umbo, anajifahamu kwa namna yoyote ile, maana ni roho. Kwa nini bado tunakaa na zile fikira? Ndio maana kuna wakati mwingine masomo ya history nayachukia Samuel. Unajua kwa nini nayachukia? Yana promote uzungu kuliko Uafrika wetu. Kasome vitabu vingi vya historia, havijakaa sawa. Yaani mimi ningekuwa na amri, vitabu vyote vya historia vingechomwa moto, tuandike upya. Haiwezekani mpaka leo tunawaabudu wazungu mpaka leo. Eti mzungu wa kwanza kupanda mlima Meru alikuwa so so so. Anakuweje wa kwanza kupanda milima ya watu? Waliomuongoza kumpeleka pale juu ni nani? Waliyemwambia njia ya kupanda ni hii ni hii ni wazungu wenzake. Kwa nini tusiseme Mwafrika wa kwanza kumpandisha mzungu alikuwa Kamau? Kwa nini tusitaje Waafrika wenzetu, tunataja wazungu? Why? Eti mzungu wa kwanza kugundua hiki alikuwa Livingstone. Ha! Yaani mimi niende kwa nyumbani kwa rafiki yangu mkurugenzi pale, alafu nianze kufungua kabati yake, niseme nimegundua chupa ya chai, nimegundua sahani, nimegundua nini, alafu na yeye aseme ya umegundua, ya umegundua, alafu aandike kitabu, mtu wa kwanza kugundua chupa ya chai alikuwa Daniel Mgogo. Anawafundisha watoto wake. Watoto wanamuuliza, kabati aliyenunua nani? Mimi. Aliyenunua hizo chupa ni nani? Mimi. Sasa litokaje mtu Tanzania kuja kugundua kwenye sebule yetu? Yaani vitu vya kwetu vigunduliwe na wazungu. Acha ushamba. Lakini tutafanyaje? Akili zetu zimekamatwa mpaka leo tunafundisha watoto wetu ujinga ujinga tu. Naongea na wasomi. Kama wewe ukwenda shule hii inayosema haikuhusu. Nasema na mathinka.
Wale ambao wana maphilosophers, wale ambao wana think bigger, wale ambao ni macritical, wana uwezo wa kucriticize vitu kwa kuviangalia kutoka kwenye engo mbalimbali. Hao ndio naosema nao. Mwambie jirani yako, kama uwezo wako mdogo, subiri kipengele kinachofuata. Kwa hiyo tumekamatwa, akili zetu zimebanwa mpaka leo. Tunazidi kuabudu wazungu tu. Sasa hivi tulienda kwenye nchi fulani huko, tukakuta kuna chama cha watembea uchi. Unalipia, unatembea na kitambulisho naked. Asikuulize mtu wewe ni mwanachama wa watembea uchi.